Kamba hukatikia pembamba, hivyo ndivyo Waswahili wanavyosema. Wengine wanakuambia za mwizi ni 40 bwana we. Hebu fikiria wewe na mchumba wako masikini, mmepata mfadhili ambaye anakwenda kuwalipia kila kitu ili mfunge ndoa na kuwa mume na mke halali. Lakini kumbe licha ya umasikini wa mchumba wako bado ana tabia nyingine ya wizi. Shetani alivyokuwa na nguvu, anamlengesha mchumba wako huyo masikini na mwizi kwa mfadhili wenu. Anamkwapulia hela ya mahari na harusi aliyokuwa anakuletea. Anapita na simu zake pia, lakini kumbe 40 zake zimewadia. Kisa hiki kinapatikana katika filamu hii fupi kutoka kwa Ebuka Hero, ambapo kisa kinaanza kikimuonesha mfadhili akiwa ndani ya gari, anampigia simu kijana anayetaka kumfadhili akimweleza kwamba tayari ameshafika akiwa na fedha za msaada alizomwahidi ili afunge ndoa na mchumba wake. Wakati haya yakiendelea, kumbe mwanamke anayetakiwa kuolewa na fedha zilizoletwa yuko kwenye mawindo haramu na sasa amekaribia kubutua mamilioni ya fedha. Ananyata na kwenda kumpulizia moshi wenye kilevi bosi huyo akiwa ndani ya gari yake, na ndani ya muda mfupi bosi anapoteza fahamu. Haraka haraka mwanadada huyo mwenye haiba ya kiruka njia anakomba kila kitu ndani ya gari, kuanzia fedha mpaka simu, na kuanza kutokomea kusikojulikana bila kujua kwamba kumbe 40 zake zimewadia. Akiwa katika harakati za kutoweka eneo hilo, anamgonga mtu kinyumenyume. Kugeuka nyuma, anakutana uso kwa uso na mpenzi wake ambaye ndiye anahangaikia fedha ili wafunge ndoa. Kila mmoja anamshangaa mwenzake. Mwanamke anaulizwa alichofuata eneo hilo, anababaika, kisha naye anamtupia swali mpenzi wake. Inakuwa ni kwamba amekuja kukutana na bosi wake ambaye amempigia simu kumweleza kwamba ameshafika eneo hilo. Anamtaka mchumba wake huyo waende pamoja kuonana na bosi, kwani naye amekuwa na shauku kubwa ya kutaka kumjua. Mtihani huo unakuwa mgumu sana kwa mwanamke. Anajaribu kutumia mbinu zake zote ili kumshawishi mpenzi wake huyo amruhusu aondoke ili siri yake isije kufichuka. Bila kujua sababu zilizopo nyuma ya pazia, mwanaume anaendelea kusisitiza kwamba ni lazima waende kuonana na bosi huyo, kwani amewaletea habari njema. Duka kutoka kwenye usingizi mzito uliotokana na kupuliziwa moshi wa madawa. Anashtuka na kugundua kwamba kila kitu kimeibiwa ndani ya gari lake. Sio fedha tu, bali hata simu yake ya mkononi nayo ndani ya gari yake na kumwona mwenyeji wake ambaye yuko na msichana pembeni, wakionekana wapo kwenye majadiliano makali kweli kweli. Mwenyeji wake alipomwona akamchangamkia na mazungumzo kati yao yanaendelea. Anamwambia kwamba amekuwa akimpigia simu lakini hampati na anamtambulisha kwa mpenzi wake. Bosi anamweleza kwamba ameibiwa katika mazingira ya kutatanisha baada ya kupuliziwa moshi wa dawa za kulevya. Maelezo hayo yanamchanganya kabisa mwanamke, kwa sababu sasa anagundua kwamba amemwibia mtu asiye sahihi. Anahaha akiwa hajui cha kufanya. Mwenyeji wake simu akitaka ajaribu kupiga simu yake kama itaita. Simu inapigwa na katika hali ya kushangaza inaita kwenye mikono ya msichana huyu. Wote wanapigwa na butwaa. Msichana anatahayari, anatamani dunia ipasuke na kummeza. Bosi anarudia kumuuliza kijana wake kwamba alisema yule msichana ni nani yake vile?
Na haelewi ni nini kilichotokea. Anamwambia kama huyo ndiyo mwanamke aliyekuwa anataka kumuoa, basi yeye anajitoa na hatachangia chochote kwa sababu ni mwizi. Achukua simu na fedha zake na kuondoka kurudi kwenye gari. Kivumbi kikabaki kwa wawili hao. Mwanaume anamuuliza mchumba wake huyo ni nini kilichotokea, kumbe yeye ni mwizi. Anamweleza wazi kwamba hawezi kuendelea tena kuwa naye kimapenzi na huo ndio mwisho wao. Anaondoka na kumwacha msichana huyo akiwa analia sana, akiomba msamaha pasina mafanikio. Kwa visa vingine vya kusisimua kama hivi, usikose kutazama Global TV. Mimi ni Boldensa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.